Ina mafundisho makubwa sana. Sisi wengine tulibahatika kuishi wakati wa Mwalimu. Mimi nimesomeshwa na Mwalimu, lakini pia nimebahatika kumuona na kuona aliyokiyafanya. Angalau tuna jambo la kusema, lakini vijana wetu wengi wamekuwa wakimsikia. Niwaombe sana, kongamano hili lisiishie tu kama mahitimisho au hafla ya kuweza kukamilisha siku ya leo. Tuchukue kama nafasi kubwa sana sisi kuweza kujifunza, na sisi ni wawakilishi wa wenzetu. Nataka niwaambieni, kama mtarudi kuijua vizuri historia ya Mwalimu, kama mtaweza kujua vizuri sana Mwalimu alihitaji kitu gani, kama mtaweza kujua Mwalimu alikuwa anahitaji kitu gani, niseme tu kwamba mtakuja kuwa ni viongozi wazuri sana wa siku za usoni, mkiamua kuishi yale ambayo anataka Mwalimu na mkayaamini na kuyafata, na wakishieni, mtafika mbali sana, kwa sababu Mwalimu alikuwa ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye niseme alitumikia kipaji cha kipekee. Pamoja kwamba sisi tunamfahamu, lakini tunaona hatufiki hata nusu yale ambayo tunatarajia kuyafanya. Tunajiuliza anawezaje yeye kuyafanya yote? Kwa hiyo tuwaombe kupitia kongamano hili tuweze kuyachukua yote ambayo ni ya Mwalimu na tuende tukayafanyie kazi. Lakini pia tutumie sisi tuwe mabalozi, tuyafikishe haya kwa wenzetu mahali popote tutakapokuwa. Tukifanya hivyo, tutaweza kujenga taifa ambalo litakuwa imara zaidi katika nyanja zote, siasa, uchumi na hata katika masuala ya utamaduni. Tumesikia kwamba Mwalimu pia alikuwa anapenda utamaduni.
Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kukumbuka huyu mwana wa Tanzania ambaye alifanya mambo ambayo mpaka leo Tanzania hii imejengwa juu ya misingi yake. Na mtataja matatu, na miongoni nitakayoyataja yatakwenda sambamba na wiki ya chakula duniani inayofanyika Singida. Mwalimu Nyerere kama nilivyosema, alikuwa ni mwanadamu aliyezaliwa huko Butiama, kijiji cha Mwitongo, na alisoma shule kama wewe, alihudhuria shule tena semekana alitembea zaidi ya maili 12 kwenda na kurudi, na ni mapori. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa bidii. Kila alichokuwa anakifanya aliweka bidii. Katika masomo aliweka bidii, katika siasa aliweka bidii, katika uongozi aliweka bidii. Tuko hapa kujikumbusha Mwalimu Nyerere katika muktadha wa maisha yake, lakini tutafanya reflection ya nini kinachofanyika sasa hivi, na sisi kama wajukuu wa Mwalimu, na sisi kama watoto wa Mwalimu, je, tunafuata njia ya Mwalimu au tumeanzisha njia yetu? Mwalimu tunamkumbuka leo miaka 20 akiwa hayupo, lakini Mwalimu tunamkumbuka kama mfanyakazi wa umma aliyejitolea kwa maadili yote kufanya kazi, na baadaye alipoona watu wanakandamizwa na ukoloni akasema sio faida mimi kushiba na mke wangu Mama Nyerere na watoto wangu, halafu Watanganyika wananyanyaswa na hawa wakoloni. Mwalimu akaweka kazi ya wazungu akaiachia, akasema niko tayari kula mihogo na Watanganyika ili tuweze kuwa huru. Sasa leo sisi tuna kazi moja kubwa sana. Kuwa huru ni kuwa huru kifikra. Mwalimu alikuwa huru kifikra, alikuwa ni mwanafalsafa. Alianzisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea, alileta falsafa ya elimu ya kujitegemea. Mwalimu ni mwanafalsafa. Wakati fulani akiwa anapigania uhuru, alikwenda Umoja wa Mataifa Lejiko kule Marekani 1958, akawaambia kwamba sisi Watanganyika tukipata uhuru tutawasha mwenge juu ya mlima Kilimanjaro, umlike mpaka nje ya mipaka yetu. Pale penye chuki ulete upendo, pale penye dharau ulete heshima, pale penye dhuluma ulete haki, na pale watu walipokata tamaa ulete matumaini. Na hicho Mwalimu, baada ya uhuru, mwenge ulipandishwa na Kapteni Nyirenda juu ya mlima Kilimanjaro. Makofi kwa ajili ya Mwalimu. Na leo kule Lindi ni kilele cha mwenge wa uhuru, tunakumbuka hii.
Mwanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma. Mada yangu imejikita kwenye mambo mawili na nitaenda kwa haraka haraka, mniwe radhi. Kimsingi Wote tulioko hapa, nikianza kwa kuwasalimia kwa salamu ya shikamoo. Hizi ni juhudi za Mwalimu, namaanisha wote waliokuwepo na walioishi wakati wa Mwalimu kama mama yetu Rehema Nchimbi. Shikamoo mama yetu. Amina, nashukuru kusikia hivyo, lakini ambao hawakuwepo mpaka wakati Mwalimu anafariki siku ile ya Alhamisi tarehe 14, mimi nilishafika elimu ya sekondari, na bahati nzuri hapa nimekutana na walimu wangu watathibitisha hilo. Huu ni udogo wa mwili lakini sio udogo wa umri. Kimsingi nikiwaambia hamjambo nitakuwa sijakosea, lakini hili nalo pia alilianzisha Mwalimu. Mwalimu alituunganisha kwa hizo salamu. Sasa kama Mwalimu mwenyewe aliunganisha taifa lenye kilomita za eneo zaidi ya 900,000 kwa salamu hizo mbili, sisi ni nani hata tusiipokee salamu hiyo? Namshukuru sana Mwalimu kwa hilo. Lakini la pili, nilikuwa napitia jarida moja la taasisi ya RICOA, wenyewe walinukuu mambo yaliyofanywa na Mwalimu, nitataja machache. La kwanza, Mwalimu aligawa maeneo yote Tanzania kwenye maeneo na mikoa karibu yote Tanzania kwa kurejea hali. Wenyewe walitafiti matunda pamoja na korosho. Sasa huku walitoka wataalamu wabobezi akiwemo mama yetu Dr. Rehema Nchimbi. Hajatuambia tu hapa kwamba amebobea kwenye kitu gani, lakini taaluma hiyo ya kina Dr. Nchimbi na wenzake wameihamisha kutoka kwa kizazi kile cha miaka 60 hadi 70 kuja kwa kizazi hichi cha sasa, vijana mlioko hapa, na nyie mtahamisha ujuzi huo kwenda kwa vijana wengine na watoto wenu. Kwa mantiki hiyo, juhudi za Mwalimu zinaendelea kuishi ndani ya mioyo yetu. Mungu awabariki wa Tanzania.
Mwalimu Nyerere alikuwa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ambayo alikuwa hapendi mambo matatu, kwamba umaskini, maradhi. Lakini pia Mwalimu Nyerere hakuwa hapendi mambo ya rushwa, na kama tunavyojua rushwa ni adui wa haki kabisa katika taifa hili. Anayepokea rushwa anastahili kupata adhabu ya fimbo. Vile vile kwa kuhusu mambo ya ujinga, Mwalimu Nyerere ameweza kutengeneza vitu vizuri, amejenga mahospitali na mpaka sasa tunafahamu vitu kama vinaendeleza vya Mwalimu Nyerere. Kwa mimi nawashauri tuendelee kumkumbuka kwa mambo kama hayo. Amejenga shule, lakini pia rushwa, nasisitiza tena, ni adui wa haki wa taifa letu. Hatupendi rushwa kabisa, kupokea wala ku. Jambo lingine ninawashauri wananchi wote, vijana wenzangu, sasa hivi tunaenda kwenye serikali za mtaa uchaguzi, tuchague viongozi walio bora, sio bora viongozi ambao wanapenda rushwa hatakiwi, wanatakiwa viongozi ambao wanaenda sawa sawa na Mwalimu Nyerere.